In standby.
Akida Kasim, KTN.
The Technical University of Mombasa was turned into a cultural venue as staff from different communities participated in this year's cultural festival to showcase the various diversification from food to dressing and even music. And as Tobias Chanji reports, the conveners say this is geared towards promoting unity and tourism.
It was day two and final day of the Technical University of Mombasa cultural festivals that gave opportunity for staff members who had stayed together for long to showcase their cultures.
Today they are not aware of their culture. Mambo yamekuwa mengi, kuna mambo na internet, watoto wako kwa simu, so tuliamua kwamba angalau tukiweka tamasha kama hili watapata fursa ya kuja kuangalia na kuuliza maswali. Kwa mfano kama jana ilikuwa ni siku ya kuonyesha kwa kizungu zaitwa artifacts, kwa sababu kuna kitu kama calabash. Mtoto wa sasa hajui calabash ni nini, hajui kwa kitumika kwa nini. So jana ilikuwa ni siku ya kuelezea waliokuja kwamba calabash zilikuwa ndio vikombe zetu, ndio sahani zetu. Wao watoto wa siku hizi wajua kwamba ni sahani za glass ndio zatumika.
Mimi ni Mmijikenda na subtribe yangu mi ni Mkauma. Kwa hivyo leo tumekuja kusherehekea tamaduni zetu za Kimijikenda na pia na makabila mengine, kwa sababu ni siku ya wafanyikazi ya kusherehekea mila zao.
From Swahili, Mijikenda, Makonde, Luhyas to Luos, it was a fanfare that ran from various compositions that included song and dance. Delicacies from various communities were also prepared, and even varied type of dressing that identified one with where they came from. This, according to Vice Chancellor Leila Abubakar, is a boost to tourism.
Fua mambo ya utalii, na ndio maana hii culture sisi tuko na department ya hospitality and tourism. Sasa department hiyo inafundisha watoto mambo ya tourism, mambo ya hospitality, mambo ya hoteli, maanake wale wanaohudumia kwenye hao watalii kwenye mahoteli ni hao wanafunzi wetu ambao watatoka kwenye hichi chuo. Sasa tunataka tayari wao wanapokuwa waenda nje kufanya kazi wawe tayari wao tushawafundisha na tushawapatia.